Taarifa yetu nyingine, tarehe 29 mwezi Novemba, Imani unakumbuka, benki ya CRDB kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI ilizindua kitu kinaitwa hati fungani ya Samia ya miundombinu, yani Samia Infrastructure Bond.
Hati fungani. Na mgeni rasmi alisisitiza sana kwamba elimu itolewe kwa lugha rahisi na nyepesi.
Kabisa.
Na leo tunajadili kwa kina na kwa mapana zaidi juu ya hati fungani hii ambayo hapa studioni tuna ugeni mzito kabisa kutoka benki namba 1 inayomsikiliza mteja ya CRDB. Wanasema ukipiga tu simu kabla haijaita, yani nimepiga tayari imeshapokelewa.
Imeshapokelewa kabisa.
Sasa tunaye Stefan Adili ambaye ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi benki ya CRDB, pamoja na Barton Mwawasamengo, mkuu wa kitengo cha masoko ya kimataifa benki ya CRDB.
Karibuni sana, tuna kama dakika 2 kabla ya kwenda mapumziko. Nitaanza na Steven Adili. Hebu tuambie hizi bondi ni nini unazisikia tu? Ni kitu ambacho unakiona unakishika?
Asante sana Salim. Actually bondi ni kama ninavyozungumza ni hati fungani. Hati fungani hii ni kwa ajili ya Mtanzania yoyote ambaye ana kiasi cha fedha na anataka kuwekeza.
Hata mimi.
Na yes, hata wewe.
Oh.
Na uwekezaji actually unafanyika popote. Watu wengi wanawekeza. Masai utakuta anawekeza kwenye ng'ombe, ukikuta mwingine anawekeza kwenye shamba, mwingine anawekeza sehemu nyingine nyingi ambazo zina vihatarishi. Kwa sababu ukipanda mbegu una uhakika wa kuvuna. Ukiwa unafuga mfugo huna uhakika kwamba ugonjwa utale. Kwa hiyo uwekezaji huu ni salama sana, ambao unachukua fedha yako unaiweka benki ya CRDB, wewe unavuna. Haupalilii, haumwagilii, hunyunyizii dawa.
Unavyoweka fedha zako pale zinafanya nini?
Unapoweka fedha zako, sisi tunazitumia katika sehemu nyingine za uwekezaji. Kwa hiyo ile faida tunayopata tunagawana na wewe. Na faida ambayo inapatikana hapa ni 12% kwa mwaka, lakini wewe tutakulipa mara 4 kwa mwaka, kwa maana ya kwamba kila baada ya miezi mitatu utakuwa unavuna.
Oh.
Yaani assume kwamba umepanda muhindi, na yule muhindi huvuni mara moja kwa mwaka, unavuna mara 4 na unavuna kwa miaka 5.
Mara 4. Na una uhakika kabisa hakuna siku tutakuja CRDB tuseme bana mtuambie subiri.
Una uhakika?
Nani, subiri kidogo.
Hakuna mvua haijanyesha, hakuna sijui nini. Hiyo ina uhakika wa 100%. Na faida nyingine ni kwamba hakuna kodi ama makato mengine yoyote.
Oh.
Kwa hiyo kama faida yako ni shilingi 100 utapata 100.
Ile withholding tax.
Ile haipo kwenye bondi.
Ala.
Yes.
Mambo mazuri.
Hizi hati fungani unasema ni salama kabisa.
Naam.
Kwa nini hazina hatari ya kuleta hasara na zitapelekwa kwenye soko la hisa?
Yeah, kwanza unajua unapowekeza kwenye kitu chochote ambacho vingi tunavifahamu, mfano umenunua daladala, kuna utengenezaji wa ile daladala, kuna hatari za barabarani, lakini vile vile kuna ile kudanganywa. Mtu anakuambia bwana, gearbox leo imechemka, sijui na hivi na vile. Vile vihatarishi vya uwekezaji wako ni tofauti na hivi ambavyo tunaviongelea. Na hii kama nilivyozungumza mwanzoni iko kwenye hatari nyingine yoyote ya uwekezaji. Ukiwa umewekeza kwenye mfugo, kwenye kilimo, kwenye nini, kuna riski ambayo una assume na kuichukua. Lakini unapowekeza kwenye hati fungani, hati fungani sisi tunachukua ile dhamana ya vihatarishi vyote vinavyohusiana na ule uwekezaji. Kwa maana ya kwamba tunakupa uhakika wa mavuno yako kwa 100%.
Oh.
Kwa hiyo hautafikia wakati wote ukasema ya kwamba labda sisi hatukuvuna vizuri, kwa hiyo tugawane hasara. Hiyo haipo. Kwa hiyo
Labda benki iliungua.
hiyo haipo.
Au mvua limenyesha au jua limewaka sana.
Hiyo haipo.
Kwa hiyo huo uhakika ndo bila shaka wawekezaji wengi wanataka kuupata ili waweke mzigo wao pale. Bwana Barton, hebu tuambie, mtu akitaka kununua hapo sasa ni kiasi gani na kuna panda shuka ngapi za kuweza kupata hizo hati fungani?
Asante sana. Kwanza ni ongezee alipoongea Adili kuhusu swali la hati fungani kama alivyosema.
Ndio.
Naomba nitoe kidogo kama naniruhusu sekunde chache.
Bila shaka yoyote.
Sawa.
Hati fungani ni uwekezaji ambao taasisi au serikali au mabenki yanatumia kupata pesa kutoka kwa umma kwa ajili ya kufadhili shughuli zake mbalimbali. Mfano serikali kwa njia rahisi, serikali inategemea kodi. Lakini pili, mategemeo mengine ambayo serikali ni hiyo hati fungani. Kwa utaona kupitia Benki Kuu serikali huwa inauza hati fungani na baadaye ni mikopo na vyanzo vingine vya pesa. Hali kadhalika benki inategemea amana za wateja.
Hizo zinaitwa deposit. Na baada ya deposit kinachofuatia ni mikopo. Unaweza kufuata mikopo kutoka kwa wahisani mbalimbali na watu mbalimbali. Lakini njia nyingine ya kuweza pia kufadhili miradi ya taasisi au benki ndio hati fungani, na inaitwa bonds.
Bond. Sasa katika swala hili, hizi hati fungani za kwenda kujenga miundombinu.
Yes, sasa hii kwanza kabla sijafika hapo, CRDB tulizindua programu yetu ya bond mwaka jana ambayo tumelenga kukusanya jumla ya dola za Kimarekani katika shilingi dola milioni 300 ambazo kwa exchange rate ya leo labda ni zaidi ya bilioni 700.
Oh, wow.
Ya sasa mwaka jana tulianza na awamu ya kwanza ya kukusanya pesa kwa ajili ya miradi ya kijani. Tuliita Kijani Bond. Ilifanya vizuri sana na tulikusanya bilioni 171.8 wakati hitaji letu lilikuwa bilioni 40.
No.
I see.
Hongera sana.
Na awamu ya pili sasa ndio ambapo tumekuja na hati fungani kwa sababu miundombinu ni kichocheo cha uchumi ambayo tumeipa jina la Samia Miundombinu Bond au Samia Infrastructure Bond. Hiyo lengo lake ni kufadhili miradi ya miundombinu ambayo iko chini ya TARURA.
Miundombinu. Tunazipataje sasa?
Sasa namna ambayo tunazipata kama unavyojua CRDB kwanza tuko kwenye matawi zaidi ya 260 Tanzania nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwa hiyo katika matawi yetu yote utapata pale maelekezo na fomu zote ziko pale na utaweza kujaza. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, pia kama unavyojua sasa hivi teknolojia iko juu sana. Tumezindua pia tunauza kwa kupitia sim banking. Kwa hiyo ukiwa na simu yako hapo na una pesa zako kwenye account, unaweza kununua kama vile unavyonunua Look, unavyonunua DStv. Tumefanya ni njia rahisi sana. Na kama unavyojua Gen Z wao nafikiri hiyo njia inawafaa zaidi
Kabisa.
Sana na ni haraka.
na ni haraka. Na njia ya tatu, kuna madalali wa la soko la hisa tunaita mabrokers. Au pia wamepewa kibali cha kuuza. Kwa hiyo kuna mabroker ambao wanauza. Kwa hiyo pia unaweza ukaipata huko. Na kianzio tumesema ni pesa ambayo Watanzania wengi wanaweza kuitafuta ni shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ndio njia hiyo.
Kumbe.
Na unaweza kununua mwisho ngapi kununua?
Haina mwisho. Tumeanza, tunataka ku raise kuanzia bilioni 150 kuanzia. Lakini huwa kuna utaratibu, kama tutapata zaidi tuna utaratibu tunafuata kuomba ili wawekezaji tuweze kuwapa yote waliomba. Kwa hiyo tunacho cha chini lakini juu hatujaweka.
Aha. Kwa mtu mwenye
Kwa hiyo haina ukomo.
Kwa juu.
na tunauza mpaka lini au hizi wakati wote tunanunua?
Hapana, tuna dirisha tumelifungua tarehe 29 kama ulivyoona Mlimani City pale ilikuwa imezinduliwa na makamu wa rais. Tunategemea kuacha dirisha wazi mpaka tarehe 17 Januari.
Aha, tarehe 17, aha.
Naam, na kwa uwekezaji labda nitoe taarifa ni kwamba tutaanza kuwalipa faida yao kuanzia tarehe 10. Sasa mwezi wa pili.
Tarehe 10 mwezi wa? Aha.
Yani tutaanza kuhesabu. Kwa ina maana faida yao ya kwanza itakuwa mwezi wa Mei. Kwa sababu tunalipa kama alivyosema Didi, tunalipa kila baada ya miezi mitatu, kila robo ya mwaka.
Kila baada ya miezi mitatu.
Na hiyo kwa nini? Tutafunga 17, kuna masuala ya reconciliation kwamba Salim Kikeke alinunua kiasi gani, kuna mwingine ananunua mara nyingi, atanunua leo, atanunua kesho. Kwa ili kuweka pamoja inatuhitaji siku mbili tatu tuweke vizuri. Na ndio maana tunaweka hivyo. Yeah.
Nikipokea kikoba changu naenda.
Sawa.
Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi bado anajiuliza Steven, kuja kuchukua hizi hati fungani, unamwambia nini?
Mimi kwanza nachoshauri ni kwamba fursa hii ni fursa nzuri sana na ni fursa ambayo haitakiwi Mtanzania yoyote impite. Na uzuri wake unaweza ukashiriki kwenye fursa hii kama mtu mmoja mmoja, lakini vile kama kikundi. Kwa hiyo yale magrupu ya WhatsApp, sijui ndugu, kuzika na nini ile yote pia mnaweza. Lakini vile vile kama biashara, kama Kikeke and Company unataka kuwekeza, mnaweza mkawekeza. Taasisi za serikali pia.
Zinaweza zikawekeza. Makampuni aina yote ambayo unayafahamu yanaweza yakawekeza. Na ndio maana tumeona ya kwamba tuweke kikomo cha chini kwa maana ya 500,000 ili kumwezesha Mtanzania yoyote kuweza kuwekeza. Na mtu yoyote asije akafikiri kama ana milioni 2, milioni 3 kwamba ni ndogo. Kuna vitu viwili vya muhimu. Kwanza, kujifunza uwekezaji huu, lakini vile vile kuanza kupata ile faida. Mimi wakati ninaanza kuwekeza kwenye hii nilikuwa nimesahau kama nimewekeza. Kwa hiyo hela ilipoingia nikahisi kwamba kuna mtu amekosea. Lakini baada ya kufuatilia nikagundua, aha, kumbe ni ule uwekezaji wangu. Na sisi tumeweka utaratibu mzuri. Bondi zingine zinalipwa mara 2 kwa mwaka, lakini sitaona tuweke mara 4 ili kufanya mtu awe liquid kwa muda huo.
Kabisa.
Awe na
Muda wote.
Yes, yeah, awe na ukwasi wa kutosha.
ukwasi. Tunaita ukwasi.
Jamani, nashukuru sana. Najua muda umetoka mkono, lakini tutaendelea kusikia kutoka kwenu kwa sababu hii ni fursa ya kipekee sana na hatutaki mtu yeyote aikose.
Kabisa.
Nyinyi mkitoka tu hapa nanunua hisa.
Tunajiunga kasri.
Unasikiliza 92.1 Crown FM.
Karibu sana.
Tulikuwa na Steven Adili pamoja na Barton Mwasamengo kutoka CRDB.
UjenziUnaendelea.